Wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, hii ni Talent TV. Asante kwa wale wote ambao mmetuchagua, asante kwa wale wote ambao pia mmeamua kukaa na sisi kunako chaneli yako hii pendwa kabisa, na kukumbusha kwa mara nyingine, kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook hapo na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe ya 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Hebu twende tuangalie nini ambacho kimejiri huko kunako viwanja vya michezo na burudani. Na tukiwa Jangwani, unaambiwa Yanga itaweza kumzuia Mayele asiondoke. Ni kwamba Yanga wajiandae kupokea ofa nzuri kutoka katika klabu juu ya juu zaidi yao ambayo itamhitaji Mayele. Ninaposema klabu ya juu zaidi simaanishi klabu ambayo ilianzishwa kabla ya Yanga, hapana. Namaanisha klabu ambayo ina kipato kikubwa zaidi ya Yanga. Ninaposema klabu ambayo ipo juu yao zaidi simaanishi kwamba ni klabu ambayo nchini kwake imetoa mataji mengi kuliko Yanga waliotoa nchini. Inaweza kuwa klabu ya kama Pyramids, lakini wana pesa nyingi kuliko Yanga. Hapa utakuwa mtihani kwa watu wa Yanga. Biashara wataitamani lakini pia kubaki na Mayele wataitamani sana kubaki na Mayele, lakini na Mayele watatamani pia na Mayele watatamani pia. Moja kati ya sababu ambayo watatamani kufanya biashara ni ukweli kwamba inawezekana walimpata Mayele kwa bei rahisi, halafu ghafla kuna mtu anaweka dola 700,000 mezani. Wataulizana lengo la kubaki na mchezaji kama yeye ni nini, lakini hapo hapo ikumbukwe kwamba mchezaji mwenyewe ana maslahi yake na klabu ambayo itamtaka. Inaweza kumtangazia mshahara wa dola 25,000 sawa na milioni 59 kwa mwezi. Yanga analipwa pesa hiyo. Vipi kuhusu sign off fee? Lakini pia kama ni dola 100,000 itakuwaje? Tatizo ni kupambana katika habari ya maslahi binafsi ya mchezaji mwenyewe. Wakati mwingine klabu inalazimika kukubali kwa shingo upande kumuachia mchezaji aende anakotaka, kwa sababu hawezi kushindana na aliyeweka mezani mshahara wa dola 25,000 kwa mwezi. Sasa swali ni kwamba je, Yanga wataweza? Wataweza kumzuia asiondoke? Haya, sawa. Acha comment upande wa comment hapo chini. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi sina la ziada. Bye bye.